Nini Karimu? Marhaba.
Ndio.
Unaumwa nini Karimu? Ndo nini? Sickle cell. Pole.
Ndio.
Haya. Utapona tu, huko hospitali utapona. Watakufanyia utapona.
Ya,
Madaktari wazuri wapo.
huyu anaitwa Karimu Mjata, ana miaka 8 na anatibiwa hapa upandikizaji uloto, na leo ni siku ya 21 tangu kaishapandikizwa.
Kesha pandikizwa.
Ndio. Na aina hii ya upandikizaji tunayofanya, tunatafuta mtoto ambaye ni ndugu yake ambaye hana sickle cell ndio anamchangia. Kwa hiyo Karimu amechangiwa na dada yake ambaye anaitwa Miriam Mjata. Bahati mbaya yuko shule, hayupo hapa leo. Miriam ana miaka 19, kwa hiyo yeye ndo amemchangia uloto ya, na leo ni siku ya 21. Kwa hiyo hapa analazwa takriban kama muda wa mwezi mmoja kwa ajili ya kusubiri uloto uanze kuota. Leo ni siku ya 21, kwa hiyo tumeshaanza kuona dalili kwamba uloto unaanza kutokea.
No.
Kiujumla anaendelea.
Yule anayechangia na yeye huwa mna monitor afya yake au haina madhara kwake?
Ndio. Kiujumla haina madhara kwa sababu uloto una uwezo wa kujizalisha. Kwa hivyo tukishamvuna tunampa tu kama support kidogo ya damu.
No.
Baada ya wiki moja mbili anarudi kawaida, damu yake inazalishwa, na kwa sasa amesharudi shuleni.
No, okay.
Ndio.
Kwa hiyo Karimu, mmeshaanza kuona unazalishwa.
Tumeona dalili ya uloto kuzalishwa.
Mungu atamsaidia.
Ndio. Kiujumla anaendelea vizuri, hana madhara makubwa. Tunamweka tu hapa kwa sababu bado kinga yake haijajizalisha vya kutosha.
Haijaimarika.
Baada ya hapa atakuwa mgonjwa wa nje, tutamfuatilia. Mara nyingi inachukua tu miezi 6 kwa ajili ya kuhakikisha afya yake imerudi kabisa. Baada ya hapo anakuwa hayupo kwenye matibabu yoyote na dalili za ugonjwa wa sickle cell zinaisha, na kuna baadhi ya wagonjwa kama 5 ambao tumeshawapandikiza wako nje na 3 kati yao wamesharudi shuleni na hawatumii dawa yoyote.
Tumeliona pale nje.
Ndio. Sawa.
Haya, asante.
Mheshimiwa Rais, nimtambulisha na Dr.
Hongereni sana.
Stella, ndio madaktari wetu bingwa. Kwa hiyo kina mama pia wapo.
Ndio.
Ndio.
Na Dr. Stella ndio wameanzisha hii huduma.
Hongereni sana jamani.
Kwa kweli.
Ni kitu
Mheshimiwa Rais, kwa upande wa gharama ya kumpandikiza mgonjwa mmoja ukitumia kwa ajili ya kumpa dawa za kupunguza makali kama hydroxyurea itatumika tu kwa miaka 8, 5 mpaka 8. Baada ya hapo ina maana gharama ina ziada. Kwa maana hiyo kupandikiza ina save gharama kama ukimwacha mtoto akaendelea kupata matibabu ya hydroxyurea. Ni gharama zaidi ku maintain kwenye hizo dawa kuliko ni kupandikiza. Kwa hiyo inaonekana inakuwa gharama kubwa mwanzoni, lakini ukicalculate in long term is cheaper.
Inakuwa cheaper.
Yeah. Ndio Mheshimiwa Rais.
Very good. Karim, pole na hongera, umeshapona sasa. Haya. Haya, asanteni sana. Asante. Mama Karim, hongereni. Asante. Haya. Hongereni. Kazi nzuri.
Stella,
Deus, unamjua Mama Samia? Ala. Hebu chagua hapa Mama Samia huyu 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 huyu, nani Mama Samia? Ni mimi. Haya, hongera Deus, naomba umeshapona. Madaktari wanasema umeshapona, wanakuangalia tu. Baada ya muda unarudi nyumbani, unaenda shule. Kwa hiyo hongera sana. Sasa utakaporudi ukawe mwangalifu, sawa? Usifanye utundu, sawa? Michezo ile hatari usifanye, sawa? Unaenda shule unasoma, unasoma mpaka na wewe unakuwa daktari wa sickle cell. Sawa? Haya. Unaniahidi?
Mwambie na ndio malengo yake, anataka awe daktari.
Haya. Haya.
Deusi, umemwona Mheshimiwa Rais? Ulikuwa unaumwa nini? Kitu gani kilikuwa kinakuuma sana? Miguu.
Mguu.
Ehe. Kwa inauma.
Sasa unamwambia nini rais? Ametoa hela, umepewa matibabu.
Asante kwa kututolea matibabu na watoto wengine waje wapone.
Hajasikia bwana Deus.
Ongea kwa sauti kidogo.
Tena.
Asante kwa kututolea hela za matibabu na wengine watoto wengine waje wapone.
Sasa.
Asante.
Mama Deus, unataka kumwambia chochote Mheshimiwa Rais?
Mimi napenda tu kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa msaada aliotusaidia kwa kweli. Tumehangaika sana kutokana na huu ugonjwa, lakini tunashukuru Mungu tumepata matibabu.
Asante.
Ubarikiwe sana sana sana.
Haya, hongereni sana. Asante.
Asante mama.
Haya. Dr. Stella, tumemaliza?
Ndio.
Kuna mmoja.
Mwisho na yeye atafarijika kuona mheshimiwa.
Haya.
Sogea pale.
Pundamilia.